Hizo. Kama wanachama wetu milioni 8 wote hao wanajiandikisha na wanakuwa wapiga kura, tuna uhakika wa kura milioni 8 za mgombea wetu wa urais. Tuna watu wengi ambao ni wapenzi wetu. Huyu kila mmoja kati ya hawa milioni 8 akampata mpenzi mmoja tu, tuna milioni 16, tunamshinda mtu yoyote kwa kishindo cha kutisha. Kwa hili ndugu zangu ni jambo kubwa. Naomba viongozi na wanachama wa CCM tuwe mstari wa mbele kwenye jambo hili. Tusilifanye tu ni la tume ya uchaguzi hata kidogo. Na sisi lazima tuingie. Mabalozi wetu akisha watu wamekwenda kujiandikisha, wanarudi waambia kitambulisho hiki tayari nacho bwana. Viongozi wetu wenye wa matawi lazima wahakikishe kwamba wananchi wao, wanachama wao wamejiandikisha. Hili ni jambo la lazima. Naomba jambo hili mlipe uzito mkubwa sana sana sana. Ni wananchi, kama tujuavyo, jambo kubwa lililo mbele yetu ni kura ya maoni kuhusu katiba inayopendekezwa. Kura ya maoni itakayofanyika tarehe 30 Aprili. Maandalizi yote husika yanaendelea kufanyika, na kubwa zaidi ni hili la kuandikisha wapiga kura. Kama nilivyokushaeleza, uandikishaji wa kupiga kura ndio maandalizi makubwa kwa sasa. Yale mengine ya swali ndio ama hapana, yale kazi rahisi. Nilishaagiza tume wafanye hivyo, nadhani watakuwa wameshamaliza na draft yenyewe. Lingine ambalo kubwa ni uchapishaji na usambazaji wa katiba inayopendekezwa ili watu waisome. Tumelizungumza hili. Tuchapishe kwenye vitabu, tuchapishe kwenye magazeti, kwenye vyombo mbalimbali ili watu waweze kupata nafasi ya kuisoma na kuielewa. Yapo mambo kadhaa ambayo nawasihi viongozi na wanachama wenzangu mfuatilie kwa karibu ili yasiwapite katika zoezi lote hili. Yale tunayoyajua tuwaambie. Miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo chama hakina budi kujipanga vizuri ni kuhusu kutoa elimu ya kwa umma kuhusu katiba inayopendekezwa na kuhamasisha wananchi katika wakati wa kampeni wapigie kura ya ndio katiba inayopendekezwa. Watani zetu watatoa elimu hasi, sisi tutoe elimu chanya. Wenzetu watataka katiba inayopendekezwa isipite, sisi tukafanye kazi katiba hiyo ipite. Jukumu hilo CCM lazima tulibebe. Kama wenzetu watajipanga kama UKAWA, na sisi tunajipanga na kama Chama cha Mapinduzi. Nilisema siku ile Dodoma wakati wa kukabidhiwa katiba inayopendekezwa, na narudia tena leo kwamba katiba inayopendekezwa imebeba maslahi mapana ya taifa letu. Nadiriki kusema hatujawahi kuwa na katiba kama hii inayopendekezwa katika historia ya nchi yetu. Misingi ya historia ya nchi yetu, yani kule tulikotoka, tulipo sasa na kule tuendako, imezingatiwa vizuri. Katiba hiyo inatambua maslahi ya makundi yote nchini na kuyawekea utaratibu mzuri wa maslahi hayo kutekelezwa au kwao kuyapata. Wakulima, wafugaji, wavuvi, wanawake, vijana, watoto, wasanii kama kina Komba na wenzao, wafanyakazi, wazee na watoto wachanga na wale wa chini ya umri wa miaka 5, wote wametambuliwa kwa kina na upana zaidi kuliko katiba ya sasa. Haya hayamo. Katiba inayopendekezwa imeshughulikia kero za muungano vizuri.
Na kujenga mazingira bora zaidi kwa muungano wetu kustawi na kuimarika. Yale mambo yaliyokuwa yanaikwaza Zanzibar katika muungano, yaliyokuwa yanaukwaza muungano, yamepatiwa ufumbuzi mwafaka. Sasa Zanzibar itaendesha na kushughulikia mambo yake kwa uhuru mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye katiba iliyopita. Wananchi, kwa maoni yangu, sioni sababu ya kuikataa katiba inayopendekezwa. Lakini naomba niwaambie jambo hili mlijue, kwamba tukiikataa katiba inayopendekezwa, katiba ya sasa inaendelea. Maana hakuna nyingine. Itaendelea mpaka hapo miaka na miaka ijayo. Huyo rais anayekuja sio atakuwa yule anayenifuatia ama anayemfuatia yeye atakapopata hamu ya kuanzisha mchakato. Maana mimi nilipata hamu ya kuanzisha mchakato. Anaweza kuja mwingine akasema hili sio jambo langu la haraka. It's not my priority. Mimi priority yangu kujenga nchi tu. Katiba nakwambia kwani iliyopo haitoshi? Si umepiga kura wewe? Demokrasia si ipo, unatafuta nini? Viongozi wa vyama vinne vya siasa wamesikika wakisema watasusia kushiriki katika kura ya maoni na kuwataka wanachama wao wasishiriki. Kauli hiyo kwa kweli imenisikitisha sana, ingawaje haikunishangaza, hasa tukikumbuka walioyafanya wakati wa bunge la katiba. Ila mimi nawasihi washiriki. Uamuzi huo wao hauna maslahi kwao wala hauna maslahi kwa taifa.